Hawa watu hawakatai swala la watoto kula hapa shuleni, yaani kwa jinsi nilivyotafakari wanaliunga mkono 100%. Lakini jambo ambalo nimeliona hapa, tuko kwenye bajeti ndio inatufanya tuvutane, si ndio? Tuko pale kwenye bajeti. Sasa maana yake hii tunapata hali halisi ya uchumi kule mtaani ikoje. Maana yake ni kwamba tunalia na hali zetu, si ndio? Kwa hiyo sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho mimi ningeshauri ni kwamba wazazi wenyewe ndio wenye kuchagua kwamba tuondoke na muondoko gani, si ndio jamani? Kwa sababu kamati ya shule, Mheshimiwa mwalimu akishirikiana na kamati, maana yake wameingia ndani. Hili ni wazo ambalo wameliwaza, wamekuja kuwauzia. Maana yake inabidi tulichakate hili wazo lao. Sasa maana yake ili tufike kule tunakotaka kwenda, maana yake ni kwamba tunatakiwa tupate sasa mawazo kwamba tufanyeje. Kwa mfano, tuna uji, tuna chakula, tumeambiwa wali maharage, si ndio? Na hata kule nyumbani tunakula. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuangalie watoto wetu wanywe uji tu au wale chakula tu kulingana na bajeti yetu ambayo tutaipata. Kuna mdogo wangu hapa ameniambia kwamba unaweza kuwa na watoto wanne. Kwanza hongereni kwa kuzaa sana. Hongera sana. Maana kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, si ndio? Hongera sana mwenye watoto sita. Sasa mimi wakati fulani nilikuwa nateta na mheshimiwa diwani. Ni kweli tunawaelewa sana, sisi wenyewe tunaishi kule mtaani, hali sio shwari, watu wanahangaika. Yule dogo ameongea kuhusu vibarua, hali sio shwari, ni kweli ni gharama. Lakini wakati fulani nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani, sio hapa, toka jana nilimpigia simu nikawa naongea naye, tunafanyaje ili kupunguza haya machungu? Yaani tunafanyaje ili kupunguza hii spidi? Yaani sisi wenyewe tunafikiria ni jinsi gani tufanye kama kamati ya maendeleo ya kata, tutafute mbinu gani ambazo walau zitapunguza haya machungu. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, kama ambavyo tulikuwa tukiteta, nadhani mwisho wa siku jambo letu likiiva, tutawashirikisha wananchi kama ambavyo uliahidi. Tutawashirikisha wananchi na naamini mwisho utakuwa na mambo mazuri ya kutuambia. Kwa hiyo inawezekana sasa kwa hesabu hii ambayo mwalimu alikuwa ameipanga, maana yake hii hesabu lazima tumbane, tufuatilie, tuhakikishe kwamba inakwenda vizuri, si ndio jamani? Yaani tuangalie swala la mapato na matumizi.
Darasa la kwanza wanatoka saa 6:30, darasa la pili wanatoka saa 8 kamili mchana. Swala la uji, kuna ratiba ya masomo na kuna ratiba ya mapumziko. Ule muda wa masomo atasoma kama kawaida, muda wa pumziko ndo sasa kuna pumziko la uji, kuna pumziko fupi saa 4, kuna pumziko refu saa 8 ambapo sasa wanatoka shule nzima kwa ajili ya chakula. 9 kamili wanarudi darasani, madarasa ya la tatu mpaka la sita. Lakini la pili saa 8 akishatoka anaenda nyumbani. Kwa hiyo la kwanza na la pili sio lazima wachange wali, wao watachanga uji. Kwa hiyo uji ni kwa ajili ya chekechea, la kwanza na la ngapi? Tunaita madarasa ya awali. Sawa? Alafu la tatu mpaka darasa la sita, hatuna la saba mwaka huu. Wao ndo watakula sasa wali, maharage, pilau, kande, mtakavyoamua nyie. Kama kuna mtu ana mchele gunia zima ataleta, mwezi atakula bure, wala tudai hela. Kama ni sisi wote tushirikiane, basi tushirikiane tutakachokipata. Cha muhimu watoto wetu wale, jiko lile pale, mpishi sasa hivi anahangaika pale. Mtoto
Nina mtoto Anderson. Na maana nina mtoto wa darasa la 7 Majengo. Nina mtoto wa darasa la 5 Anderson. Nina uwezo wa kununua kilo 4 kule Majengo, nina uwezo wa kununua kilo 4 Anderson. Je, mwanangu hizo kilo 4 atakula kwa muda gani au ndo atashare na wenzake au watano?
Shuleni wazazi tu tunawapa watoto hela ya kula.
Mara leteni hela ya maji. Itafika sehemu sasa walimu hawatalipiwa, tunaitwa tena sisi tulipe. Haya makompyuta yakiharibika ni sisi. Alafu sasa mnategemea sasa hivi tuzae kwa uzazi wa mpango tena, eh? Maana kama ni hivyo, hapa unakuta pale una watoto wawili, hapa una wawili. Hebu tazama serikali, eh? Ingelikuwa serikali na mpango wa kulisha watoto wetu ingeanza yenyewe.
Naomba hii mada inapoongelewa, mimi kweli nimefika hapa, yani nimeona uchungu sana, kwa sababu watoto wetu hawawezi kuja kujitetea hapa, lakini watoto wetu wangekuja kuongea hapa, na hisi mngeona uchungu. Sisi ndio walimu, tunakaa na watoto wetu, tunajua mazingira ya watoto wetu na tunaelewa kile tunachokipandikiza kinakuwa kigumu kiasi gani.
Pale mtoto hajala, na bahati mbaya wazazi wetu mko bize sana sasa hivi, mtoto anaondoka hata asubuhi hajanywa hata ile chai.
Watoto wetu lazima wale, sawa? Lakini swala la kula ni makubaliano ya wazazi wa watoto, si ndio hivyo? Ni makubaliano sisi watoto wale kwa kiasi gani, sawa? Sasa mwenyekiti, kwa ku overcome hilo gap ambalo la shilingi 2500 na mambo mengine, mimi kila mwezi nitakuwa nachangia kilo 50 za mchele kila mwezi. Nitachangia kilo 25 za maharage kila mwezi. Nitachangia kilo 25 za sukari kila mwezi. Na hapa napenda kamati ya mwenyekiti wa kamati niondoke naye, sababu muda maduka kwa hajafunguliwa, nilikuwa nataka nije navyo sasa hivi. Mwenyekiti wa kamati naomba tuondoke naye ya mwezi huu tukaemee hadi akabidhi shuleni. Kingine mimi nataka tukamalize yote, sawa? Kuna swala la wanafunzi kuvolunteer, walimu wanao volunteer kufundisha hapa, sawa? Walimu wanao volunteer wako hapa, sawa? Mimi, sawa, kila mwezi nitachangia 200,000 kwa walimu wanaojitolea. Kwa maana hiyo hivyo basi, ninaomba sana wazazi, chonde chonde, tushirikiane kuchangia chakula cha watoto wetu ili wapate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Sawa wazazi? Nataka nikwambieni, watakuja wanasiasa, watakuja watu wengine tofauti, watawaambia msichangie, lakini watoto wao wanasoma shule za kwema, wanasoma shule za kulipia, wanakula asubuhi, mchana na jioni. Leo nyie, kuna mtu anataka awatieni upofu, msichangie. Watoto wao wako shule za kulipia. Nakuombeni wazazi, tushikamaneni, japo wote tuna hali ngumu, uchumi ni mgumu, lakini nakuombeni sana tukubali kuchangia chakula kwa watoto wetu. Mimi kama diwani wenu na mwenyekiti wa maendeleo ya kata nitajitahidi kadri Mungu aniwezesha, nitakachoongeze, kama nitaongezewa nitaongeza.